Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV2, nikukaribishe katika kipindi kizuri, kipindi ambacho walilahi alhamdu takriban tumeanza kuwa sote tangu awali kabisa Ramadhani zilizoanza huko nyuma, na tunaelekea ukingoni mwa Ramadhani. Alhamdulillah, tuna haki, tuna wajibu wa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kuweza kuidiriki walau kufika katika masiku haya, kwa sababu wapo ambao tulianza nao nyuma hawajamaliza mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, lakini wapo pia ambao Allah akijalia akileta wasaa wake kile ambacho anakitaka, basi huenda pia wasiomalize mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini kwa siku ya leo, karibu katika dakika 30, dakika nzuri, dakika ambazo tunakwenda kuzungumzia kitu kizuri sana sana sana. Ni katika kipindi kile kile Dini Iliyonyooka, ambapo ndani yake Sheikh Twalib Ahmad yeye ndiyo mwongozaji wa maongezi yetu. Na leo kwa vile tunafikia ukingoni mwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, huaga kuna jambo tunalisikia linaitwa zakatul fitri. Yawezekana unalisikia hujui maana yake, hujui utaratibu wake. Basi insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu leo tunakwenda kukujulisha nini maana zakatul fitri na utaratibu wake, wanaostahili kupewa, wanaostahili kutoa na mengineyo mengi. Sheikh Twalib, alhamdulillah, karibu tena kwa mara nyingine katika kipindi kizuri.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd.
Naam.
Ndugu zangu watukufu, watazamaji watukufu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa niaba yao, alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh Sheikh.
Naam, tuko katika tukio muhimu miongoni mwa matukio na maadili matukufu ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Si jengine isipokuwa ni zakatul fitr, zaka ya mfungo wa Ramadhani. Tutazungumza kwa nini kwanza ikaitwa zakatul fitr na kwa nini zaka katika mwezi wa Ramadhani.
Naam.
Kwanza zaka tujue ziko aina mbili, kuna zakatul mal na kuna zakatul fitr. Mali yako ambayo unayo inatakiwa kila mzunguko wa mwaka utoe, ikiwa biashara yote, ikiwa shamba, ikiwa gari, ikiwa mavuvi baharini, ikiwa ni maduka, ikiwa faida inapopatikana unatoa zaka. Yani katika kila milioni moja 25,000 inakuwa. Hiyo hatuizungumzii kwa leo, lakini nayo ni vizuri zaidi mtu atoe ikiwa ndani ya Ramadhani, kwa sababu ikiwa ni 10 katika Ramadhani zinakuwa 70, 90, 100
Naam. Maana tunalipwa zaidi.
zaidi. Sasa zakatul fitr ni zaka ya mfunguo, yani mtu kafunga sasa anafungua, ndio ikaitwa fitr. Naona katika Ramadhani. Na kwa nini ikawekwa hiyo hikma?
Hikma ya zakatul fitr.
Hasa hikma yake nini?
Naam.
Tuhratun lisaim min allaghwi warrafath, unasema hivyo ni kumsafisha yule alofunga kutokana na yale matatizo, makosa, utovu wa nidhamu, utovu wa adabu aliofanya katika Ramadhani. Kwa hivyo tunapenda kusema kwanza, zakatul fitri ni lazima, sio sunna, kwa kila mtu ambaye ana uwezo wa kupata chakula chake na familia yake kwa siku ya Idi. Kwa hivyo zakatul fitr si utajiri wala kusema mamilioni. Ikiwa bajeti ya nyumbani kwangu kwa siku moja shilingi 10,000, basi nikiwa na 15 basi ile 5 nitoe. Kwa hivyo zakatul fitr kwanza lazima tujue ni lazima kwa kila Muislamu, mwanamme, mwanamke, na baba wa familia anamtolea kila ambayo bado yuko katika kumwendesha maisha yake, au inamlazimu maisha ya yule mtu juu ya mzee wake.
Ulimwengu.
Yaani kwanza mke umtolee, watoto ambao bado wako katika dhima yako, wale wanaanza kazi wameshapata ajira, wale hawamo,
Hapo anazungumzia wale ambao bado unawamiliki, wapo chini yako kwa kila kitu.
bado unawamiliki. Napenda kurudia sana hapa, watu wengi wanachanganya.
Lazima wewe mwanamme au mwanamke na baba katika familia au kaka katika familia ambayo pengine ana, manake mzee anakuja kwa mzee na kwa mtoto, analelewa na mwanawe.
Ndio.
Kila ambaye yuko chini ya mamlaka yako unamlisha au unamvisha au mpaka mwisho. Kwa hivyo lazima baba amtolee mkewe, amtolee mwanawe ambaye bado yuko katika uangalizi wake. Hilo kwanza. Sasa tunakuja ile tulosema, nini hasa hikma yake?
Naam.
Mambo mawili. Kwanza, kumsafisha mtu na yale machafu aliyofanya ndani ya Ramadhani. Mtu anaongopa, mtu anateta, mtu anakaa mpaka saa 8 za usiku, naudhu billahi, wengine saa 8 za usiku mirungi ndio inanunuliwa kwa wingi, karate na vijiwe vingi, lakini huyo mtu anafunga.
Na vijue ndo vingi vinafanyika,
Sasa yale ni machafu yanaharibu ile jambo safi.
ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua kwamba pamoja ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, wapo waja wangu bado wataendelea kufanya makosa.
Anajua. Kwa hivyo kwa yale mapenzi ya Allah kwetu sisi, ametuwekea baadhi ya vitu vingi sana vinaondoa yale makovu tunasema. Napiga mfano, maana sheria ni mlolongo kama mnyororo unaungana.
Sawa? Naam.
Manake mfano tunapiga mtu anavyoishi, unaambiwa ukitawadha, ukiswali adhuhur kisha kwa sali adhuhur alasri, madhambi uliyofanya dhuhuri mpaka alasri Mungu anayafuta. Na ukiswali maghrib, madhambi ya alasri mpaka maghribi Mungu anayafuta yale madogo. Lakini ukitawadha maji yale ukasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, riwaya ya kwanza inaishia hapo, au Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutahhirin waj'alni min ibadika as-salihin, riwaya pili inakwenda hapo. Unafutiwa madhambi yako yote na pepo inafunguliwa, unaambiwa uingie katika mlango wote unaotaka.
Subhanallah. Subhanallah.
Maneno hayo tu ukiyasema kutoka baada ya kutawadha, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Tizama Mungu anavyotupenda, ametuwekea maeneo mengi sana ya kufutiwa futiwa, hataki yani eneo, yani ule msamaha wake Allah subhanahu wa ta'ala ni mpana zaidi kuliko chochote, kuliko hata kuliko madhambi yetu, kuliko madhambi yetu.
Huruma. Huruma kwa waja wake.
Yani anakutakia sababu tu aweze kukusamehe. Sasa mfano huo tunauchukua tunauleta katika zakatul fitr. Kama Mwenyezi Mungu atatuacha na saumu zetu hizi, hatupati kitu. Mara nyingi mtu anateta, mara nyingi mtu anatukana au anafanya mambo yasiyofaa, na hao wengine ndio hayo tunaosema wanakesha katika karata, mirungi, na karata yenyewe anacheza na mke wa mtu au anacheza na mwanamke
Alafu tasikia nimekuoa.
bega kwa bega. Mke wa mtu atamoa vipi?
Kuna albastini ile umeolewa, umeoa.
Au mwanamme kwa mwanamme ambaye nimekuoa. Hii haramu, hayafai haya maneno, na hii michezo kama hii haifai.
Astaghfirullah.
Naona, na katika Ramadhani inazidi kuwa haifai. Kwa hivyo hapa zakatul fitr falsafa yake kubwa sana, falsafa yake kubwa sana, kama alivyosema tuhratul lisaim, safisha, inamsafisha mfungaji min allaghwi warrafath. Hii falsafa kubwa sana. Lakini falsafa ya pili, kumsaidia asiojiweza, au hikma ya pili, na ndio iliyowekwa hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ughnuhum an dhulli suali fi dhalika alyawm, watolesheni hawa, wapeni hawa, wasije wakaomba katika ile siku.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ni udhalili mkubwa. Hakuna udhalili wala hakuna majonzi wala hakuna masikitiko kuliko yale ya siku ya Idi, watu wanakula, wewe una njaa
Ya kibinadamu yanatesa, yanaumiza.
sana. Uislamu umeangalia hapo sharia na Mwenyezi Mungu. Au mtoto wa fulani kavaa, wote wamevaa, watoto wako na matambara, unyongo hali ya juu kabisa kabisa, wote tunajua. Sasa tizama mahaba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kamwangalia sana huyo mtu Akasema fanyeni kila kitu, huyu naye mtu apate chakula.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hii ni falsafa kubwa sana.
Hajisikie faraja, afurahie hiyo siku.
Hata kwa siku nyingine haya mengine, lakini ile siku moja ya pili alau apate chakula, apate nguo, apate. Kwa hivyo hikma yake kubwa, falsafa yake kumsaidia maskini na zoezi la kumsaidia, maanake unajisaidia wewe mwenyewe kufutiwa madhambi na unamsaidia maskini kupata chakula. Na zoezi hili la kutoa chakula, zoezi kubwa sana katika Uislamu. Wa ati dhal qurba haqqahu wal miskina, na aya nyingi sana, au yatiman dha matrabatin au miskinan, mpaka mwisho imesomwa aya nyingi sana, aya nyingi sana. Wa ati dhal qurba haqqahu wal miskina, mpaka mwisho, zote hazina idadi yani. Bali mtu anapata madhambi kwamba hatoi, la kutohamasisha, hahamasishi kupewa wale maskini. Wala yahuddu ala taami almiskin, maana yake pale hahamasishi ili hawa maskini wapewe, ile peke yake dhambi.
Ta'amil miskin. Naam.
Tizama Mwenyezi Mungu alivyowekea mkakati jambo hili, sio yule ambaye hatoi tu ana dhambi, mpaka yule ambaye haimuumi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika falsafa hii kubwa sana ndio akasema, watoshelezeni hawa, wapeni katika siku hii ambayo mtu akikosa anakuwa na udhalili wa hali ya juu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ughunuhum an dhulli suali fi dhalika alyawm. Sasa tukija sasa eneo la pili katika ule kiasi chenyewe cha kutoa na muda wa kutoa.
Kabla mwalimu hujafika huko, hapo umetupitisha kwamba tuwasaidie. Kuna mtu hapa sasa hivi anatazama Africa TV2, anataka kujua walengwa haswa waliolengwa ambao wanatakiwa tuwape zakatul fitri ni watu wa namna gani. Tupitishe hapo alafu tutakwenda kwenye muda na kiasi, lakini kwanza tuwafahamu walengwa wanaostahili kupewa hiyo zakatul fitri.
Halafu tutakuja hapo.
Naam.
Tayib, haina ubaya, vizuri.
Naam.
Walengwa ni zile aina nane zilizotajwa katika Qur'ani, innama sadaqatu lilfuqarai walmasakin walamilina alaiha walmuallafati qulubuhum wa fi riqabi walgharimina wa fi sabilillah, mpaka aya zilivyokwenda mwisho. Aina nane zile. Sadaka ni kwa maskini na mafukara, mpaka wenye madeni wakatajwa, wasafiri, mpaka mwisho. Lakini la kwanza linalengwa pale ni hawa maskini na mafakiri, ndio watu wa kwanza.
Hawa ndo tuwatazame sana.
Na wale maskini na mafakiri wana daraja mbili tatu. Maanake wanasema wanazuoni, maskini ana hali zaidi kidogo kuliko fakiri. Maskini anacho chakula lakini hakimtoshi. Mathalan, labda anapata mchana lakini akakosa asubuhi au jioni, lakini anapata raka mbili kwa siku, lakini hazimtoshi labda. Lakini fakiri hana kabisa, akila asubuhi mchana hana, akila mchana jioni hana.
Manake huyu ndo ana hali mbaya zaidi.
Ndio ana hali mbaya zaidi. Sasa katika utoaji ni swali zuri sana. Watu wanaambiwa kwanza wape walengwa wa kwanza maskini au fakiri mwenye dini. Mwenye dini maana yake nini? Mwenye kutekeleza maadili ya Kiislamu.
Mwalimu, shukran. Tunakwenda mapumziko. Mtazamaji wa Africa TV2, bila shaka unapata hii elimu. Ni Sheikh Twalib Ahmed akitupitisha katika yale ambayo kimsingi tunapaswa kuyajua, na haya ni masiku ambayo haya lazima tuyafahamu ili tukiweza kuitekeleza hii ibada tuitekeleze katika ukamilifu wake, na ndio lengo la kipindi kizuri Dini Iliyonyooka, na tunazungumzia mazuri ya Uislamu. Tunakwenda mapumziko mafupi, tukirejea tunakwenda kuendelea na kipindi kizuri kuhusu zakatul fitr.
Na baada ya mapumziko hayo mafupi ni kukaribishe tena na shukrani za dhati kuendelea kuchagua Africa TV2 kuwa ndio kituo chako pendwa kabisa cha matangazo katika siku ya leo. Tunaye Sheikh Twalib Ahmed, Sheikh huyu alovaa koti jeupe na alhamdulillah anaonekana vizuri mbele ya skrini ya runinga yako. Sasa hivi tunakwenda kutazama, bila shaka tumeshajua zakatul fitr ni nini, anastahili kutoa ni yupi, tumepitishwa pia wanaostahili kupewa ni wapi, japo kwa uchache uchache. Hili tutamwachia mwalimu kama anasherehesha hapo au atatupeleka katika nukta muhimu, muda, kinachostahili kupewa na mengineyo. Mwalimu, karibu kwa mara nyingine.
Naendelea pale pale kwamba wale wastahiki walengwa, lazima mtu ajue, sio kila mtu tu. Ikiwa maskini lakini mlevi, mzinzi, muhuni, mwizi, apiga watu, hawi sawasawa na yule anaoswali sala tano, hawi sawasawa na imamu wa msikiti.
Tayib. Tayib.
Maskini imamu wa msikiti, maskini mwalimu wa madrasa, maskini mwadhini, maskini mtu wa dini sala tano, na maskini muhuni.
Tayib. Hawafanani.
La yastawi alkhabith wattayyib, havifanani wema na ubaya abadan aswa. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katuelekeza kutoa kipaumbele kwa maskini mwenye maadili mema kwanza.
Sallallahu alaihi wasallam.
Qur'ani ilisema taarifuhum bisimahum, mbona la yasaluna nnasa ilhafa, utawajua tu kwa sura zao, lakini hamwambii mtu nipe nipe, lakini unamjua huyu kwa sura yake hana kitu.
Huyu muhitaji.
Kwa hivyo hao ndo walengwa namba moja katika aina ya fukara, maskini, lakini kwanza wenye dini. Tunasema vile vile tunatoa mwito kwa walimu wa madarasa, afqaru nnas ala wajhi al-ardh, watu maskini zaidi katika ardhi yetu hii, yani katika nchi zetu hizi. Nadhani wote watu wanashuhudia ni watu ambao hawana chochote, ambao hata akienda kuposwa haposeshwi, yani kupewa ni tabu, kupewa mke.
Unapaje mke unaulizwa kwanza kazi gani? Kusema mwalimu wa madrasa, kikao nyuma huko.
Ukiwa hauna mke unarudi hivi hivi. Kwa hivyo hawa khairu nnas ala wajhi al-ardhi muallimin, au kama qala alayhi salatu wassalam, watu bora zaidi katika ardhi hii ni wale wanaochukua Qur'ani, wanaofundisha watu Qur'ani, wana hivi na hivi na hivi. Sasa twende kwa mitaa, hilo zoezi. Mtaa wako kwanza bora zaidi kuliko mtaa uliokuwa mbali na wewe. Kama sisi watu huwa kwa Chamanzi au watu wa Mbande, kwanza kuangalia hali za mitaa yetu hii. Niende Bunju au nani au Magomeni, hapo unaambiwa ujirani ni nyumba 40.
Magomeni.
Ujirani nyumba 40, kuliani 40, kushotoni 40, ndio ujirani.
Ndio jirani huyo.
Ndio mipaka jirani. Sasa huyu jirani ana haki zaidi ya kutizamwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amemsisitiza sana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu ujirani, mpaka Mtume anasema nilidhani siku moja Jibril atakuja kunihusia mimi narithiwa na jirani.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi
Mpaka nadhani kwamba kuna siku jirani atakuwa anarithi.
wasallam.
Ule msisitizo kila siku, bwana hala hala na jirani, Allah hala na jirani. Hata Waswahili wanamsema hala hala na jirani, japo japo akiwa fulani fulani. Kwa hivyo Mtume alidhani ile haki ile nani, mpaka kuna siku atakuja Jibril alayhi salam amwambie kwamba ujirani anakurithi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hivyo tunasema ile zakatul fitri kwanza, sifa ya kwanza wacha Mungu. Wacha Mungu wenyewe hawa tukwambii wacha Mungu kama masahaba, lakini ucha Mungu huo sala tano kwanza watosha kuweza kunani ukampa na ukamwangalia hali mtu mbali ya familia yako, lakini mcha Mungu bora kuliko ndani ya familia yako ambaye hana ucha Mungu. Narudia tena, ucha Mungu wenyewe ile sala tano tu kwanza inatosha kwa dunia yeo kwamba huyu haijambo haijambo.
Natosha hiyo.
Kwa hivyo zile daraja zimewekwa kwa watu kama hao, halafu tena ndo wanafuata jirani, halafu wanafuata wengine baba. Wala katika hao hapewi mtu ambaye si Muislamu.
Ndio katika pia masharti yao ya zakatul fitri.
Na jambo lile lile swali lako lile lile Wanaostahiki, wanaostahiki.
Wanaostahili. Kupewa wanaostahiki. Naam.
Wanaostahili maanake inakuwa haifai.
Wanaostahiki. Unanifundisha na Kiswahili mwalimu. Alhamdulillah.
Maanake kitu muhal au mustahili hakifai. Wanaostahiki kupewa. Hapewi mtu si Muislamu. Unaona? Hapewi mtu mwenye kazi yake na ujira wake na nini na nini. Hata mke na mume, kama mke anafanya kazi na mwanamume anafanya kazi, kila mtu atoe zaka yake.
Naam.
Japo tunasema mume anamtolea mkewe, lakini ikishakuwa na kazi yake,
Anapo pakupata.
tuje kwa mtumishi, anasema house girl au nani sijui ya nani,
Fanya kazi huyo. Fanya kazi wako.
Midhali yeye anapata mshahara kutoka na wewe unamlipa, atoe zaka yake yeye mwenyewe, atoe zaka yake.
Yeye mwenyewe.
Kwa hivyo hizi vile vile katika wale wanaostahiki kutolewa vile vile ni mtoto mchanga kazaliwa hata leo, maanake tutakuja kutaja wakati mtoto aliozaliwa kazaliwa leo, basi huyu anaingia katika hesabu ya kutolewa, ama mimba haitolewi. Sasa nadhani hapo kidogo tumekaa vizuri.
Alhamdulillah, hapa kidogo umetupa somo zuri na tumeshawafahamu. Sasa kwa dakika hizi zilizobaki hizi tupitishe sasa kwenye muda, kama tutakuwa nao tupitishe kwenye muda na kinachostahili kutolewa, au nitumie pia kinachostahiki kutolewa.
Sawa.
Taibu.
Katika muda tunasema muda wamekhtalifiana fuqaha, yani wanasheria wa Kiislamu, Abu Hanifa, Malik, Shafi'i na Malikia, Hanabila na wengine wamekhtalifiana. Lakini kauli ya kwanza ni kwamba mtu kwanza, makubaliano tu, isitolewe zaka baada ya swala ya Idi,
Isitolewe baada, iwe kabla ya swala ya Eid.
iwe kabla ya sala ya Idi. Hayo ni makubaliano ya wote. Itakuwa ikiwa baada ya sala ya Idi haina maana. Tumesema sisi iweze kumsaidia yule mtu siku ya Idi. Idi ishafika na watu washaswali, wewe ndio unampelekea.
Haina maana.
Itakuwa hiyo sio zakatul fitri, itakuwa sadaka tu, na wewe utakuwa na deni uilipe ile, hata kama ukifa wanao walipe ile deni.
Itakuwa sadaka. Naam, tayib. Subhanallah.
Naam, naam. Kwa hivyo naambiwa kabla siku mbili ya Idi, au ukiandama mwezi umeandama, lakini sala haijasaliwa saa 1 saa 2 ya usiku. Lakini hiyo wakati wa zamani, zamani nchi watu kidogo, watu 300, 400, 500, unaweza kujua fulani pale. Sasa hapa na Bunju, hapa na Kagera, hapa na Manzese, hapa parefu, hapa na Kigamboni, Tungi, Geza Urore, sijui wapi.
Parefu.
Nchi kubwa sana sasa, sio mchezo, unaona? Kwa hivyo iko kauli ya siku mbili ni nzuri, tunaitumia sana hii. Zote umesema wanazuoni wakubwa, na haya ni maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale wana tafsiri tu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuna baadhi inatoa hapa mwongozo kidogo kwamba hawa maulama au hawa maimamu wale sio maneno yao, sio sheria yao, wao wana tafsiri zile hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na ukiona huyu kasema hili, huyu kasema hili, kwamba huyu kapokea hadithi hii, kapokea hadithi hii, hii haikumfika, ile imemfika, au tafsiri ya lile neno kwake ina maana hii, huyu ina maana hii, ina maana hii. Bila hivyo Uislamu tusingeupata sisi.
Manake hawa ndo wameleta vipengele mpaka tumeweza kufahamu.
Nasema hao, naonya wale baadhi ya vijana wetu wanasema mimi simtaki Abu Hanifa, simtaki Malik, mimi nataka mtume tu. Sasa mtume labda akaliishi kuanzia siku ile mpaka leo, si ndio nataka kumsikia yetu, asingekufa ili umsikie.
Haiwezekani. Haiwezekani Sheikh Twalib.
Sasa
Kwa hiyo hawa tutakuwa tuyaheshimu haya.
tunawatahadharisha wale ndio waliotufundisha masahaba, wanafunzi wa Bwana Mtume, wakaja tabiina, wanafunzi wa masahaba, wakaja tabiina, wanafunzi wa tabi'i, wakaja mpaka wakafika hao maimamu kina Abu Hanifa ni tabi'i hao, naona wakafika. Tunahadharisha baadhi ya ndugu zetu wanaosema maneno haya, lazima wajue kila kitu ni mlolongo, mlolongo, mlolongo.
Sheikh Twalib, mada imekuwa nzuri kiasi kwamba kwenye muda na vinavyostahiki kutolewa hatujavimaliza. Na hii ndio sifa yako. Kila unalozungumza ndio ulichanganue, sisi tupate elimu. Wallahi ni moja kati ya kitu kizuri sana. Allah akujalie kila la kheri. Kwa hiyo ni kuombe ruksa tuanze kipindi kijacho kwa sababu hatujavizungumza. Mtazamaji wa Africa TV2, nafahamu shauku yako kuendelea Kusikiliza madini hayo kutoka kwa Sheikh Twalib, lakini Sheikh Twalib Ahmad bado yupo inshallah. Kwa hivyo nikutake ruksa yako na wewe pia. Allah akitujalia kesho muda na wakati kama huu tukutane hapa, tutaendelea kufahamu zakatul fitri. Tumesema tumeishia kwenye muda na vinavyostahiki kutolewa. Tunakwenda tunamaliza kipindi. Allah akijalia tutakutana kesho muda na wakati kama huu. Uwe na utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Ramadhani Karim.